Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mwakeye, mwalaye, muravyuze, ndashimiye. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Karibuni katika ibada hii ya sikukuu ya vibanda katika mtaa wa Mnanila, ndani ya wazo hili kubwa kabisa, Mungu kwanza na mengine baadaye. Tumeitwa ili tufanye nini? Tutumike. Kwa hivyo Mungu wetu amekuwa mwema, amekuwa nasi, ametujalia uzima na afya njema. Hata katika changamoto pengine kadhaa za kiafya, bado Mungu wetu amekuwa nasi. Na hivyo tunamshukuru sana Mungu wetu kwa namna alivyokuwa nasi katika mikutano hii ya neno la Bwana, sikukuu za vibanda katika mwaka huu wa 2020 kwa jimbo hili na pia katika mtaa huu. Na nadhani mimi zaidi kwa sababu kwa mara ya kwanza nimefika Kigoma. Kama ambavyo nimeambiwa na Mangosongo, sio mwisho wa reli ila ni mwanzo wa reli. Na leo nilizungumza ya kwamba tutamalizia na hilo hilo. Ametuita ili tuweze kutumika. Na somo la leo hasa linalenga namna tunavyoweza kukabili upinzani tunapotumika. Kukabili upinzani tunapotumika. Jana tuliona katika kutumika kwetu tunahitaji kudumu katika neno. Neno pekee. Tusipodumu katika neno, yaliyompata yule mtu wa Mungu yatatupata sisi. Na kisi kama tutabaki kwenye neno bila kubabaika, ikija ile inayoitwa nuru mpya, tutaipima katika ukweli wa zamani. Haleluya. Tutaipima katika ukweli wa zamani. Na hivyo sisi leo tunapoangalia namna ya kukabili upinzani tuwapo katika utumishi, hili ndiyo neno la Bwana leo. Tusenge. Baba yetu, asante sana kuwa nasi, unene nasi, utubariki sisi na wale wanaotufuatilia katika mitandao, na kisha tukasimame kukabili pepo za mbisho, kwa sababu umeweka ajenda yako ndani yetu. Na mwisho wa hili neno, hebu tuoneshe daima kukuona wewe tuwapo katika utumishi huu, kwa jina la Yesu, amina. Miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana kuelewa ukiwa umeitika kutumika ni kujua namna ambavyo hautatumika kiulaini. Badala yake kuna pepo za mbisho, kuna ushindani, mazingira, wanadamu. Hayo yote yataruhusiwa ukutane nayo, lakini kama tutaendelea kumsikia, tutafika salama katika utumishi wetu. Kwa hivyo leo tunaenda kuona kama wewe na mimi tumeitika, tunamtumikia kwa namna yoyote ile, kwa kutoa miili yetu kuwa dhabihu bora, ibada yenye maana, kwa kufa, maana tunakufa pamoja naye, kwa kupokea uwezo utokao juu, Roho Mtakatifu, katika kuambia wanadamu juu ya kutubu na kupata ondoleo la dhambi, katika kusimama kwenye neno la Bwana. Usisahau Kuna upinzani pande nne zinazokuzunguka, lakini bahati nzuri Mungu amekwisha tujulisha katika neno lake, na miongoni mwa hizi mbinu zote za upinzani zinazokukuta wewe na mimi zilikutwa kwa watu wa Mungu katika enzi za Biblia, Agano la Kale, na tunakwenda kuona angalau mtu ambaye kwake mbinu zote za Ibilisi, ninarudia, mbinu zote za nani? Za Ibilisi zimewekwa bayana, zote za Ibilisi ambazo anapenda azitumie, na amekuwa akizitumia na amekuwa anazitumia hata leo, na Mungu anataka alete tena vile alivyomwezesha yule mtu na ambavyo atafanya kwako KUUKABILI upinzani uwapo katika utumishi, na si mwingine. Tutaangalia habari za Nehemia. Habari za nini wapendwa? Nehemia. Habari za Nehemia. Huyu alikuwa mtu sio kidogo, alikuwa mtu mwenye cheo katika utawala wa Medi na Waajemi. Nehemia, Biblia inaeleza ya kwamba alipokea wito wake mwaka wa 20 wa kutawala kwa mfalme Artashasta. Huu ni mwaka gani huu? Ulikuwa ni mwaka wa 445 kabla ya Kristo. Unasoma habari hizo Nehemia 1 mstari wa kwanza, Nehemia 2 mstari wa kwanza na Nehemia 5 mstari wa 14. Yeye alipokea wito. Tunaposema tumeitwa kutumika, alipokea wito akitokea huko mbali kabisa, Umedi na Waajemi, maili za mwendo mpaka nchi ya Yuda, akiwa na wito mwaka wa 445 akakaa Yerusalemu kama gavana muda wa miaka 12. Akarudi tena mwaka wa 432, akarejea baada ya mwaka mmoja kwa sababu ya vituko vilivyofanyika tena Yuda, akabidi arudi tena. Huyu ni Nehemia aliyeishi pamoja na Ezra. Na ndio maana katika Biblia ya Kiebrania kitabu cha Ezra na Nehemia huwa ni kitabu kimoja. Hata nakumbuka mwongozo uliotoka ulikuwa unaitwa Ezra Nehemia. Waliishi pamoja. Ezra alikuwa na wito wa pekee. Yeye ana kitabu cha Ezra chote kinahusu ujenzi wa hekalu ambalo mchungaji Yusufu Mwanarutonja amenena nasi katika mikutano hii. Ujenzi wa hekalu lile, hekalu lililojengwa baada ya lililojengwa na mfalme Sulemani, hili linajengwa na Zerubabeli. Kipindi hicho Ezra akiwepo, Nehemia wakati wake, lakini wakati huo akiwepo Yoshua, wakati huo akiwepo manabii wawili Hagai pamoja na Zekaria, waliowapatia watu nabii utukufu wa hekalu la pili, kwa sababu Mungu alikuwa na ajenda, Masihi karibu aje, na lazima huduma zinazohusu upatanisho zirejee. Na hivyo kitabu cha Ezra kinahusu ujenzi wa hekalu, lakini kitabu cha Nehemia kinahusu ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Na hicho ndio tunakwenda kuangalia. Walikuwa wote walioishi kwa kipindi hicho hicho kwa pamoja. Sasa Nehemia alipewa taarifa na mojawapo ya ndugu zake, wakamwambia Yerusalemu ukuta wake umebomoka, ni kifusi, yani hakuna tumaini lolote. Na ule ukuta ulikuwa umekaa hali ya kubomoka kwa muda wa miaka 110. 110, ukuta umebomoka, hakuna chochote. Na Biblia inasema katika mstari wa 15 Nehemia sura ya 6, akaujenga ule ukuta na ukakamilika maili zote kuzunguka Yerusalemu ndani ya siku 52 peke yake, 52 peke yake. Sasa mimi ninajiuliza, ukuta ambao ulishindikana miaka 110 umebomoka huko namna ile, anakuja Nehemia na unajengwa na kukamilika muda wa siku ngapi? 52 peke yake. Huo ni mstari wa 15 Nehemia sura ya 6. Siku 52. Kwa hakika ukitoa siku za Sabato na zingine ambazo kulikuwa kuna mambo yanafanyika, ni kama alitumia siku 44, 45. Ukuta wote kuzunguka mji wa Yerusalemu ukawa umemalizika.
Na usidhani ni mkuta kidogo tu, kwa sababu kwenda juu ni futi 8 na kitu. Usidhani ni mwembamba, ni mita 2 na kitu unene wake, kana kwamba hautoshi. Ukiangalia sio kitu kidogo, ndani ya siku 52 peke yake. Lakini anakamilisha vile. Wakati anaitwa akaitika, akaja kufanya ile kazi, alikuwa amezungukwa na maadui wakubwa wanne. Maadui wakubwa wangapi? Wanne. Adui wa kwanza alikuwa upande wa kaskazini, kaskazini mwa Yuda. Hawa walikuwa ni Wasamaria chini ya kiongozi wao anaitwa Sanbalati. Wasamaria walikuwa kaskazini mwa Yuda chini ya Sanbalati, walikuwa wapinzani wakihakikisha Nehemia hafanikiwi. Lakini kusini mwa Yuda kulikuwa na adui mwingine anaitwa Geshemu. Huyu alikuwa ni kiongozi wa Waarabu. Kaskazini nimesema nani? Nimesema nani? Sanbalati akiongoza watu gani huyo? Wa Samaria, gavana wa Samaria. Kusini nani alikuwa kiongozi wao? Geshemu akiongoza kina nani hao? Waarabu. Upande wa mashariki kulikuwa na Tobia. Tobia alikuwa ni kiongozi wa mataifa mawili, wa Amon na wa Moab. Kwa hiyo upande wa mashariki kuna Waamoni na wa Moabu. Mataifa haya katika historia yamekuwa kinzani kwa kazi ya Bwana, na wakati huu wa Nehemia kadhalika walihakikisha hawezi kufanikiwa. Na upande wa magharibi walikuwepo Waashidodi. Waashidodi ni Wafilisti. Hao walikuwa ni maeneo makubwa mangapi katika jiografia ya Yuda? Wakati Nehemia anakuja kwa kazi ile aliyoitika kuifanya, alikuwa katikati ya maadui wakubwa wanne. Maana yake ni nini? Kila anayeitika kwa kazi, anaitika kwa wito wa kutumika, kama ni kutembelea wagonjwa, kama ni kuenda nyumba kwa nyumba kufundisha neno, kama ameitwa kwa kazi ya muda mfupi kama mwaka ndani ya kanisa, kama ni mchungaji, kama ni afisa kwa conference, union na division, GC, kama ni kiongozi katika idara, katika kwaya, kama ni mwimbaji, kama ni yeyote yule ameitwa kwa kazi ya Bwana, usisahau umezungukwa na maadui wanne. Usije ukakutana nao ukasema Mungu umeniacha. Hapana, hajakuacha, ila nataka ujue uko katikati ya upinzani. Katikati ya nini? Kila anayeitwa akaitika, usidhani Mungu anafyeka wapinzani. Bahati mbaya wengine wakigundua ni mpinzani, wanahakikisha hawezi kuwa ndani ya kwaya, wanahakikisha hawezi kuwa mwanakamati katika iliyopo, anahakikisha hawezi kuwa mjumbe wa baraza, anahakikisha hawezi kuwa mjumbe katika vikao mbalimbali. Hiyo siyo kanuni ya Bwana. Hata Yuda Iskariote alikuwa ndani ya kamati. Kinachotuletea shida ni uoga tu, kutomjua Mungu aliyekuita. Usifanye juu chini kufyeka hao walioingia hapo katikati. Wewe tembea na ajenda uliopewa na Bwana. Mungu atakupigania nao utanyamaza kimya. Kazi yetu sisi sio kufyeka wapinzani. Kazi yetu sisi ni kubaki na aliyetuita. Nehemia atatueleza alifanyaje juu ya ajenda hii. Kwa hivyo wewe simama. Ukiona watu wanapiga kampeni, wewe wajumbe, tukae kama kimkakati. Using'ang'ane kusema huyo simtaki. Ngoja aingie. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Atapotea kama mavi yake mwenyewe. Wewe usipate shida. Unamwona mtu anang'ang'ana, ana hela zake, ana vijisenti ama ana PhD yake, anataka kuvuruga kanisa, using'ang'ane. Za mwizi ni 40. Wewe songa mbele na ajenda ya nani? Ajenda ya Bwana. Bwana pekee yeye atasimama. Mara nyingi wakati mwingine ukiona mtu analeta shida, anakuwa maarufu sana kwenye kanisa, maarufu sana kwenye kundi, maarufu sana kwenye conference, maarufu sana kwenye union, na akiwa maarufu kwa kupinga na ana watu nyuma yake wasiofaa. Tulikumwe. Eh? Utapoteza muda. Wewe baki na yeye aliyekuita. Usianze kupambana na huyo mtu, unapoteza muda. Time is money, muda ni fedha. Usipoteze muda unarushiana mashari. Unajua huwezi ukafika unakokwenda eti kila mbwa anayebweka unasimama unaokota jiwe unarusha.
You will never reach to your destination. Wewe usisimame tu wo, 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 wo. Na wewe unasema yuko wapi huyo? Nipe jibu. Hutafika eti, hutafika Kasulu. Acha endelee kubweka, wewe songa mbele. Usipambane mieleka na nguruwe, nguruwe ata enjoy. Utamshinda. Eti unafanya mieleka na nguruwe. Achana naye, songa mbele. Kwa hiyo Nehemia alipoitwa akaitika katikati ya maadui hao wanne, Sanbalat, Tobia, Geshomu na Wafilisti. Katikati ya kipindi hicho bado ukuta ulimalizika kwa siku 52. Kwa nini ujenzi wa ukuta ilikuwa ni ajenda nzito? Kuna lipi la maana? Sikize vizuri. Kazi ya ukuta ilikuwa ni kuwatenga Israeli na mataifa. Ilikuwa ni kuwatenga Israeli na nani? Mungu alipowaita aliwaambia, ninyi ni taifa teule, watu wa miliki yangu. Ukisoma Kutoka 33 mstari wa 32, watu wanaokaa peke yao. Wakati Sulemani anaweka wakfu lile hekalu katika kitabu kile cha Wafalme ya Kwanza sura ya 8 na mstari wa 53 alisema hivyo hivyo, Israeli ni watu wanaokaa peke yao. Yesu akiwa anaomba siku ile ya Ijumaa, siku aliyokamatwa akauawa, katika Yohana 17 mstari wa 16 alisema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Wakristo ni watu wanaokaa pekee, waliotengwa na dunia, hawawezi kufanana na ulimwengu. Wametoka kwa Waha, lakini hawawezi kuishi kama Waha. Wao ni Waisraeli, ni Waisraeli. Watafanya sherehe zao kama Waisraeli, watu wateule, watu wa miliki ya Bwana, ni peculiar, pekee. Hatuwezi kufanana wakazi wa dunia hii, wakati Yesu anasema hawa si wa ulimwengu kama Yesu asivyo wa ulimwengu, ila uwalinde na yule nani? Yule mwovu. Hatuwezi kuishi kama Watanzania wa kawaida. Sisi ni ufalme wa kikuhani, watu wa miliki ya nani? Tumetengwa. Halafu mtu anasema oh, hatuwezi kujitenga na wananchi maana tuko tunaishi nao. Wewe Wakristo ni watu waliotengwa na ulimwengu, wametengwa na mila za Kiha, wametengwa na tamaduni za Kiha. Ndoa zao haziwezi kuwa za Waha, ni za Kikristo. Sio swala la kunyakuana hapa. Mtu anaenda sokoni eti amepotea, wazazi wanasema atakuwa ameenda kwake. Wanaoenda kwake wanaenda namna hiyo. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Harika mko tulikumwe. Wametengwa, wametengwa, hawawezi kuishi kama Watanzania wenzao. Watakaa katikati yao, lakini wao ni ukuhani wa kifalme, ni miliki ya nani? Ndio maana mavazi yao ilikuwa na pindo la bluu, ndio maana walifanyiwa tohara. Yote hizo ilikuwa ni ishara za kutengwa, na ule ukuta kujenga ilikuwa inamaanisha kuwa salama, security. Mungu alitaka awatenge. Kujitenga ndiyo usalama. Haleluya! Kuchanganyika ni hatari. Mungu ametuita tujitenge, ndio usalama. Kwa hiyo wakati anawaambia wajenge ukuta Yerusalemu, ilikuwa ni kuwatenga katika akili zao na katika mazingira yao, ili wawe salama, wasichafuliwe katika uhusiano wao na Mungu. Lakini jambo la pili, unapoweka ukuta unaweka usalama, na kwa sababu hizo huduma za upatanisho pale hekaluni zitakuwa salama, ili watu wasa waweze kuona kiini Mungu yu katikati yao, na kwa sababu hiyo Masihi azaliwe maishani mwao. Ndio maana ilikuwa ajenda kubwa na isingeweza kudondoka. Mungu alipomwita Nehemia akaitika na akarudi Yuda akiwa na barua ya kuruhusiwa na mfalme na escort ya maaskari ili aje aifanye ile kazi. Fungua sasa Nehemia. Nehemia sura ya pili, wakati anakuja nini kilitokea? Nehemia sura ya pili mstari ule wa 9. Hapa tunataka kuanza tu uone upinzani unavyoanza. Hata hajaanza kazi tayari shida imekwisha ingia. Soma msomaji, Nehemia 2 mstari wa 9.
Panasomeka hivi.
Aha.
Ndipo nikafika kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme.
Akawapa nyaraka za ukubali wa mfalme kwa wito alioujia.
Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi pamoja nami.
Alikuwa Amewapa kikosi cha ulinzi Nehemia akiwa njiani wakati anakuja.
Hata Sanbalati Mhoroni
Sanbalati huyo Msamaria huyo na Tobia yule kiongozi wa watu gani wale?
na Tobia mtumishi wake Watumishi wake.
No, tulisema ni nani? Tobia. Sanbalati ni gavana wa Samaria, na Tobia yeye ni kiongozi wa Amoni na watu gani? Na wa Moabu. Sasa sikiliza, anasemaje?
Anasema hivi: Waliposikia habari hizi,
Waliposikia habari za kuja kwa Nehemia, Walifurahi sana, walifurahi sana, walihuzunika sana.
ziliwahuzunisha sana.
Kwa nini?
Walihuzunika sana kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Amekuja mtu kuwatakia baraka, kuwatakia heri wana wa nani?
Wa Israeli.
Hatua ya kwanza, kazi hajaanza, ndipo tu amekuja, maadui tayari wamekwisha weka mipango kinzani tayari, na hajaanza hata kazi. Sanbalati na Tobia wakajisikia vibaya, wanajisikia vibaya. Nini kilifanyika? Mstari wa 10.
Wa 10 nasema kwamba
Umesoma mstari wa 10?
Naam, nimeshamaliza.
Nilikwambia usome wa 9. Roho ya mhubiri na msomaji visipoenda kwa pamoja, utaona kameingia nabii mzee. Kwa hivyo hiki ndicho unachokiona kinafanyika. Tayari wameshapata shida. Kwa hivyo tayari wakati haya ndipo tu amefika, alafu upinzani umekwisha ingia. Sasa nini kinafanyika katika maisha ya Nehemia wakati akiwa katikati ya upinzani huo? Hebu soma mstari wa 17 hata mstari wa 19.
17 anasema kwamba
Walifanya nini basi?
Kisha akawaambia,
Kawaambia,
mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa, na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
Aliwaambia kwamba hebu sikieni wana wa Israeli, akawaambia watu wa Yuda, mnaona hali ilivyo. Anawaambia watu, mmeona ukweli wa mambo, ukuta umebomoka, ndio. Hebu tuchukue hatua, tusiwe tena shutuma. Endelea.
Asema kwamba nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia, nao wakasema haya, na tuondoke tukaujenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Watu waliposikia hiyo taarifa hiyo, wakaungana na Nehemia, wakasema na tufanye nini? Tufanye nini mkutano? Tujenge. Kwa hiyo watu wakasema na tuinuke tujenge. Endelea kusoma mpaka mstari wa 19.
Anasema kwamba lakini anasema kwamba lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshem Mwarabu walitucheka wakatudharau wakisema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme?
Mmesikia maneno hayo? Wapinzani waliposikia, moja, waliwadharau; mbili, waliwacheka; tatu, wakawatafsiri vibaya. Ngoja uone, endelea mpaka mstari wa 19.
19.
Hey, wakasema ni nini hiki mnachofanyaje? Mnachofanya?
Hicho ndicho unaona, wakawadharau, wakawacheka, yaani katika hali yote tu hiyo, kana kwamba wamekusudia kabisa kwa hali zote wahakikishe hawawezi kufanikiwa. Maadui wa Nehemia na watu wa Yuda. Kama ndivyo, mstari wa 20, Nehemia alichukua hatua gani yeye wakati wanadharauliwa, wanachekwa? Nehemia alifanya nini?
Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Yeye akawaambia, Mungu wa nani atatufanikisha? Mungu wa wapi atatufanikisha? Sisi tutajenga, ninyi endeleeni kucheka, endeleeni kudharau, sisi tutajenga. Hicho ndicho alichokifanya. Kwa hiyo sura ya tatu ile, sura yote ya tatu ya Nehemia, unaona ni orodha ya majina ya watu. Mara nyingi ukiisoma inakuwa kama inakuchosha, lakini nini kinafanyika hapa? Maana yake ni kwamba kila mtu alihusika katika ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Kwa hiyo unaona kila mmoja majina yao yanaorodheshwa pale, viongozi kadhaa, kiongozi kadhaa, kiongozi kadhaa wa ukoo huu, wa nyumba hii, wa ukoo huu, wa nyumba hii. Maana yake ni kwamba katika ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu kila mwana Yuda alishiriki. Hii ndio kusema ya kwamba katika kazi ya kutumika kwa Bwana Mungu wetu, kila aliyeitwa akaamini akabatizwa amepewa kazi ya kufanya, na yeye Mungu anamtazamia ashiriki kwa kazi hiyo. Kanisa hili halijaita watu wakae kama watazamaji. Kanisa hili halina washabiki wakiwa nje ya uwanja. Kanisa hili kila aliyeitwa ameitwa atumike, lazima aingie kwenye orodha kwa kazi ya Bwana. Kanisa hili limeita watu waweze kutumika. Wewe usikae unatazama. Ni ujenzi wa kambi, kuna sehemu unashiriki. Ni ununuzi wa viti vya kanisa ushiriki. Ni upande wa kujenga kanisa, kama sio fedha, tushiriki kwa nguvu ulizojaliwa na Bwana. Kila aliyekuwa mkazi wa Yuda alishiriki kazi hiyo. Sura ya 4, baada ya kuona ameendelea kupanga majeshi. Sura ya 4, ona maadui walichokifanya. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Anasema kwamba lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, Akaingiwa na uchungu sana.
Alifanyaje? Ngoja kwanza, alijisikiaje Sanbalati?
Alighadhabika.
Alighadhabika, akaingiwa na nini?
Na uchungu sana.
Na uchungu sana aliposikia wanajenga.
Akawadhihaki Wayahudi.
Akawaambiaje?
2, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria.
Akanenaje?
Akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Ndio. Wayahudi hawa wanyonge hawa eti wanafanya nini?
Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watafanya watakayofufu? Je, watayafufua? Asema kwamba je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yatateketezwa kwa moto? Basi Tobia
Yaliyoteketezwa kwa moto.
Yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye.
Wakati Sanbalati anaongea hayo, Tobia alikuwa kando yake, akaitikiaje yeye?
Akasema, hakika wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao na mawe.
Sijajua kuna nini kinaendelea hapo. Maana sasa usikivu wangu naona unaenda hivi, unaenda hivi. Kuna Kuna mambo yanayozungumzwa hapa. Walipoona wanajenga, wakawadharau, wakasema Wayahudi hawa wanyonge. Sema wanyonge, sema wanyonge. Eti wanajenga ukuta, wanyonge hawa. Alafu anasema hata mwenzake akadakia akasema hata huu wanachojenga angepanda nani? Eti angepanda mbweha, ukuta ungefanyaje? Ungebomoka. Hii inaitwa psychological attack. Ni shambulio la kiakili, la kisaikolojia. Na unajua shetani amekuwa akitumia hilo shambulio hilo mara zote kushughulika na maisha yetu ya utumishi. Kwanza anasema wewe ni mnyonge, Wayahudi hawa ni wanyonge, hawana wataalamu, hawana uzoefu, hawana fedha, eti wanajenga. Wanyonge hawa, eh? Wanyonge hawa hawataweza. Ukisikia mtu anakuambia kanisani hakuna mtaalamu hapa, hawawezi kujenga, eh? Watu wana nia ya kazi, halafu mtu anasema hawa ni masikini, hawa hawawezi. Umewahi kusikia lugha kama hiyo, eh? Maana yake ni nini? Hapo anakushambulia kiakili, kisaikolojia na anakudidimiza. Ngoja uone kitu cha pekee. Ili shambulio lake sio la kwanza. Wakati ule Israeli inakwenda kupigana na Goliath, wakati wa mfalme Sauli, alikuwa anakuja asubuhi anatukana Goliath huyo, halafu anakuja mchana anafanyaje pia? Mara mbili kwa siku. Anatukana asubuhi, anatukana mchana, anatukana asubuhi, anatukana mchana. Biblia inasema siku 40 wanaume wanakula posho ya serikali, hakuna vita wanafanya. Kazi yao ni kwenda asubuhi, wanamsikiliza, wanatukanwa, wanarudi tena kambini, wanakula. Baadaye saa 9 wanarudi tena, Goliath anatukana. Yaani Mungu akaona Sauli, Abineri mkuu wa majeshi na wengine hao wote, kazi yao ni kumwangalia tu nani anatukana Goliati. Chagueni mtu tena, amejaradia, amejaradia, amejaradia kichwani, jaradia kwenye mikono, jaradia kwenye kifua, jaradia kwenye miguu, jaradia kwenye nyayo. Yaani ukimwangalia Goliati alivyojaradia, yaani unaanza kutetemeka, unapenyazaje pale mkuki, unapitishaje pale mshale? Goliati akatamba siku ya kwanza, akatamba wiki nzima, tamba mwezi, tamba siku 40. Mungu alipoona hapa wote hakuna aliye mzima hapa, ikabidi amlete Daudi. Haleluya! Kwa nini? Unajua, nilipokuwa nikisoma haikuwa kawaida Goliath anapopigana avae vitu vyote hivyo. Historia inasema alikuwa ajijaradii kiasi hicho, lakini kwa nini alikuwa anacheza na saikolojia ya majeshi ya Sauli? Na unajua leo vitu vinajaradiwa sana, vinapambwa, vinasemwa vizuri na vinaweza vikajaradiwa mpaka ukaviona ukavihusudu, kumbe vinacheza na saikolojia yako tu. Hicho ndicho Ibilisi siku zote anafanya. Hata akihitaji msichana amwangushe kwenye zinaa. Wavulana mpo? Wavulana mpo? Ekae. Mimi nasema wavulana mpo, halafu mnaitika kama mpo. Wavulana mpo? Sasa unajua anaenda kwa msichana anamwambia, halafu msichana anasema hapana. Ili sasa anacheza na akili yake, anamwambia kwanza, wewe hata wakinipa wakaniongezea na magimbi wakaniongezea na kondoo, wakaniongezea na mbuzi, sitachukua chochote. Wewe kwanza hata siwezi nikabeba mtu yeyote. Na unajua hiyo ni saikolojia tu, ili wakuonyeshe kwamba wewe sio mzuri, wewe haufai, wewe hata sifuri, hata bure sibebi. Lengo lake tu anashughulika na saikolojia yako. Shambulio la kinini? Shambulio la kinini? La kiakili. Anacheza na akili yako. Ndicho alichokuwa anafanya Goliati. Na unajua katika Israeli saa 3 ilikuwa inatoa kafara ya asubuhi kwa niaba ya taifa, na saa 9 inatolewa kafara ya pili kwa niaba ya taifa, mara mbili masaa hayo, saa 3 na saa 9. Na ndiyo maana Yesu saa 3 kwa mujibu wa Marko anaangikwa msalabani, saa 9 anakata roho, ikiwa na maana ya kwamba Kristo aliweka ile kafara kwa muda huo huo. Na wao muda katika Israeli kafara inatolewa kwa niaba ya taifa, wao eti saa 3 wanamwangalia nani?
Wanamwangalia nani? Goliath. Hebu nione mikono kule nyuma kabisa kama mnasikia. Bwana tubariki. Msisikii sauti zenu ninapouliza, ndio maana na wasiwasi. Aha, kwa hivyo wao saa 3 muda wa kuangalia kafara, muda wa kuangalia Kristo, muda wa kumsikiliza Bwana, wao wanamsikiliza nani? Goliath. Ikifika saa 9 ni saa pia ya kuelekeza macho yao katika Yerusalemu, kwa sababu kule Shilo Bwana ameweka, na kwa sababu hiyo wao saa 9 wanamwangalia nani tena? Wanamsikiliza nani? Ni kama kuna wengine wanasema, unajua shetani wa ajabu sana. Siku hizi ana akili, anasema amka na BBC. Wangapi wanaamka na BBC? We baada ya kuamka na Mungu naamka na BBC. Kuna watu akikosa taarifa ya BBC anakuwa kama anaumwa. Unamshangaa kweli. Biblia inasema ikabidi Mungu amlete Daudi ambaye anaamuka na yeye na anashinda na yeye. Yule ambaye hajui chochote ila anamjua nani pekee. Ndio maana wokovu ukapatikana. Kwa hiyo hapa anakuja Wayahudi hawa wanyonge, hawawezi chochote, eti wanajenga ukuta. Mbweha akijigonga ukuta unaanguka. Shambulio la kisaikolojia. Ikiwa mko kanisani halafu mtu anasema hawa hawawezi, unajua ukiamua kujenga, mkiamua kanisa la Mnanira mnajenga hapa kanisa la orofa, utasikia watu wanatokea pande za dunia wanasema hao watu wa Mnanira hao wanyonge, wana nini hao? Mnanisikia? Wana nini hao? Wakisikia wamejenga ukuta eneo hili lote wamezungushia, halafu wakaweka vizuri hapa ndani, wakaweka mpaka na bustani hapa nzuri, wakajenga kanisa linalowaka. Watu wakiona wasema Mnanira, hey, ni kanisa la shilingi ngapi? Sijui milioni ngapi. Wanyonge hao. Hao wanyonge wana wataalamu ekae, wana hela hamna. So, hiyo tungelisikia kule, wao hawawezi hilo. Ngoja niwaambie alifanyaje Nehemia. Mstari wa 4, mstari wa 5, mstari wa 6. Yeye alisemaje Nehemia katika shambulio la kisaikolojia?
Anasema kwamba sikia ee Mungu wetu, maana tumedharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
Rudisha mashutumu juu ya vichwa vyao.
Ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Watekwe katika nchi ya uhamisho.
Wala usiusitiri uovu wao.
Wala usisitiri uovu wao.
Wala usifutwe dhambi yao. Mbele zako.
Ndio.
Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Ndio.
Basi tukaujenge ukuta. Basi tukaujenga ukuta.
Tukaujenga ukuta.
Na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake.
Kiasi cha nusu ya kimo chake.
Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Ukuta ukajengwa kiasi cha nusu ya kimo Chake ikakamilika.
chake.
Alichofanya Nehemia, alifanyaje? Nehemia alipeleka hayo mashambulio ya kisaikolojia, madhaifu hayo na dharau zao, alimpelekea mchungaji Mangosongo.
Mungu.
Alimpelekea nani? Akamwambia, sikia Mungu, sikia, sikia mashambulio yao, dharau zao, sikia wanachofanya. Mwele Nehemia alichukua hatua, akamwambia nani? Akamwambia Mungu. Ukiona mtu anakuambia huyo hawezi kuimba, anaimba sauti ya 8, anakushambulia wewe hauwezi, hakuna chochote, wewe usipambane naye, wewe mwambie tu Bwana, sikia anachosema, ukarudishe mashutumu yao. Ikiwa mnafanya kazi ya utume hapa na watu wanawalaumu, wanawashambulia, ninyi ni wanyonge, hamuwezi, usiokote mawe na kuwatupia, usikabane shati. Hapana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kauli hiyo ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu. Sisi tuna ajenda yako, tenda sawasawa na neema yako. Kinachofanya watu leo wanakuwa na ubabe sana kanisani, ukikuta viongozi wanapigwa. Mnanisikia? Mnanisikia?
Hivi unajua wale wote wanaotupinga leo kwa kazi ya Bwana, wanaosababisha wanaendelea kuwepo na kutushambulia ni sisi wenyewe, kwa sababu wanapotushambulia na sisi tunajibu mapigo. Sasa anayekushambulia na wewe unamshambulia, wote mbele za Bwana mnakuwa level moja. Kwa hiyo anashindwa Bwana apambane upande upi, kwa sababu wote tumejiharibu wote. Lakini wale ambao wanaoshambulia walioitwa kwa kazi ya Bwana, wawe ni mashemasi, wawe ni wazee wa kanisa, na muumini anashambulia. Kama tungelimsikia Yesu tukaleta shutuma zao mbele za Bwana, hao watu wangelikoma mara moja. Lakini wanapoona na sisi tunasema vibaya, tunapambana nao kibinadamu, ndio wanainuka, ndio wanaendelea. Nehemia alijua fursa ya kuzungumza na nani, akaenda mbele za Bwana. Sisi hatuna muda wa kujibizana nao. Ni kweli umewasikia, pambana na wao. Yeye alipeleka kwa nani? Kwa Bwana na Bwana peke yake. Hii ni mbinu ya pekee. Na unajua kitabu cha Nehemia kimeanza na maombi, kinatembea na maombi na kinamaliza na maombi, sura ya 13. Yaani ni kitabu cha pekee kazi unayoifanya. Na niliwaambia siku ile ya kwamba maombi hayako kwa ajili ya kujenga nyumba ya kwako ya kuishi, wala hayako kwa ajili ya kununua gari, wala hayako kwa ajili ya kupata mtoto, wala hayako kwa ajili ya hiki. Utaniambia Hana je? Utaniambia nani je? Nenda pole. Mungu wetu ana njia ambayo kwayo anataka tujue namna ya kumtumikia. Wakikushambulia, hauna uwezo, hauna fedha, hauna utaalamu, hauna uzoefu, wewe kazi yako ni moja, mwambie Mungu, Mungu umesikia, wewe ndio utakayejibu. Na unajua ndugu zangu wapendwa, hiki ndicho tunachokiona leo, kupambana na upinzani. Utakutana na ukinzani katika kazi, utakutana na mashambulio ya kiakili, utakutana na mashambulio ya kimwili, utakuja kwenye mtego wa maridhiano, kisha wa kuchafuliwa jina, ili mradi tu usiendelee kwa kazi. Lakini pia wale unaofanya nao kazi, viongozi wenzako, wanakamati wenzako, waumini wenzako, waweza kutumika kuharibu na kuangamiza kazi uliyoitwa. Mungu aliyemsaidia Nehemia atasimama pamoja nawe. Ndiposa fungu la mwisho katika mstari ule wa 15 na 16, neno la Mungu linasema, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika mwaka, muda wa siku 50 na ngapi? 2:16. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wangapi? Wote waliotuzunguka wakafanyaje? Wakaogopa. Moja, nao wakafanyaje tena? Wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu. Mwisho wa kazi inaposimama, maadui wa Bwana wataogopa, waadui wa Bwana watakata tamaa wenyewe. Lakini jambo linalotia moyo ni hili, watatambua Mungu ameifanya kazi yake. Mchana huu wa leo, kwa nini tunashikilia ajenda ya kumtumikia yeye? Yeye aliye na nguvu atoe nguvu zake, yeye aliye na akili atoe akili zake, yeye aliye na fedha atoe fedha zake, yeye mwenye utaalamu atoe utaalamu wake. Ndio maana tunawaambia siku zote wale ambao ni walimu wanafundisha mashule, tunawatazamia wakati wa vocational Bible school, shule ya Biblia wakati wa likizo inapotangazwa, tunawatazamia hao walimu wa hesabu, walimu wa Kiswahili, walimu wa jiografia, wawaambie watu Mnanira, tunatoa tuition bure, wanatoa mathematics, wanafundisha Kiswahili, wanafundisha jiografia, lakini kabla hawajafundisha wanawaambia watu alikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Watawaelekeza watu. Huu ndio wakati wetu wa kufanya kazi, na kazi ya Bwana itafanikiwa, na wale wapinzani wataona haya, wataogopa, wataaibika na watatambua Mungu ameifanya kazi yake. Huyu ni Nehemia. Kitabu hicho kimeandikwa leo kutufanya kuwa Nehemia wa leo. Je, ulikata tamaa kwa sababu ya barua ya wazi? Ulikata tamaa kwa sababu ya shambulio la kisaikolojia? Je, uliponenwa vibaya na ukakata tamaa? Mungu anatuita tena, ametuita ili kutumika. Anachotaka ni moyo wa kufanya kazi. Tukiwa na moyo kwa hali yoyote ile, kazi yake ataimaliza mikononi mwetu. Ni mpaka wakati huo, Kila mmoja wetu awekeze kwa kazi ya Bwana, na kama una fedha fanya, una jambo lolote fanya. Watu wakisema usiseme mbona ni mimi tu ndio natoa hela. Hapana, kama Mungu amenena nawe, amenena nawe kama Nuhu, jenga safina. Ana wito na wewe huo, fanya pamoja naye. Itakapokamilika sauti itaitika, ingia wewe ndani ya safina, ingia wewe ndani ya safina. Mchana huu wa leo sema, Yesu nitume nami tena, bila kujali upinzani nitakakutana nao, lakini nitume tena wakati ningali bado hai. Usisubiri wakati ukiwa kitandani unapotaka watu wakuombee ili ukafanye kazi yake. Fanya kazi maadamu bado ni mchana. Ikiwa ni kusudi lako, utasimama pamoja nami. Mchungaji wetu, katibu mkuu wa jimbo, ataomba kwa ajili yetu. Tumeitwa ili kutumika. Simama mchana wa leo, Yesu nitume nami tena. Ikiwa ni nguvu zangu nizitoe katika kazi ya nguvu, nikisikia ninazitoa. Kama ni utaalamu ninao, nimesomea huko na kule, Yesu alikuwa ananiandaa ili uje utumike kama Bezaleli. Bwana anao mpango na kila mmoja wetu. Toa ulicho nacho kabla hujaenda mavumbini. Fanya kazi yake maadamu bado ni mchana. Lakini huko wito wa pili, wako watu wa Mungu waliobatizwa jana, lakini wale ambao hawajabatizwa na wanasema, na mimi Baba unifanye hivyo hivyo, unitume kwa kazi hiyo, ukianza na ubatizo nami ninakubali kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Ikiwa upo hapa katikati na unajua hujabatizwa na ni maamuzi yako mchana wa leo, nawe ukafanyiwe hivyo siku kadhaa zilizoko mbele yako kupitia kanisa, tafadhali uje tu hapa. Pasa pia ataomba kwa ajili yako. Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Fundi mitambo, wakati hao watu popote ulipo unasema, Yesu nisaidie nami nibatizwe kwa maji na kwa Roho wako. Unaponituma usisahau, hatutumiki bila kupata uwezo tokao juu, ambaye atatubatiza yeye mwenyewe. Tembea popote ulipo, ikiwa nafasi hii unaitamani kwa ajili ya kubatizwa, tembea tu tunapoimba wimbo huu, popote uliko. Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako?
Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa vyote. Wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe.
Ikiwa hujabatizwa, wengine walibatizwa jana, na unayo fursa ya leo pia tunapomalizia ubeti huu.
Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe.
Wako watu ambao kwa kweli kuna mahara walikatishwa tamaa, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana, lakini katikati hapo Ibilisi alipata nafasi akawakatisha tamaa katika kutumika kwao, wakavunjika moyo, na pengine hata alitumia viongozi wale, alitumia yule muumini mwenzako. Lakini leo nasema, Mungu nisamehe, ninahitaji kuwa kama Nehemia asiyerudi nyuma. Hebu tunapoimba tena ubeti huu, Na unahitaji Mungu akupatie ujasiri na akusamehe, akuinue tena, usimame kama Nehemia, umalize wito aliyokuitia. Hao nao watatembea waje hapa. Wewe tu ndio unayejua kwamba kwa kweli haukuwa hivyo ulivyokuwa. Ulivunjwa moyo, ulikatishwa tamaa mahala fulani, na ukawa haufanyi ulivyokuwa Mungu amekuita, na unahitaji Mungu akusamehe na akupatie ujasiri wa kufanya hivyo tena maishani mwako. Tembea tu pale ulipo tunapoimba wimbo huu. Tembea tu. Pastor ataomba pia kwa ajili yako. Fundi mitambo tafadhali.
Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako.
Sogea tu hivi, sogea tu.
Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa vyote. Wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe.
Tuombe. Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wema ambao umetutendea katika maisha yetu na kutusaidia kuweza kulisikia neno lako mchana wa leo. Jina lako litukuzwe. Neno ambalo tumelisikia, tunakabidhi maisha yetu mkononi mwako. Roho uliyemweka ndani yake Nehemia, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa sehemu ya maisha yetu, ili yote ambayo tunapaswa kuweza kuyafanya katika ulimwengu huu tukapate kuyafanya kwa mioyo yetu yote. Utusaidie tukapate kusimama imara, kusudi la kuwepo kwetu katika ulimwengu huu likapate kutimia. Kama ukuta ulivyojengwa, Mungu wetu, ukaweza kutimia. Yale ambayo unahitaji tukapate kuyatimiza katika maisha yetu, tusaidie tukapate kuyatimiza, jina lako likapate kutukuzwa. Katika masaa haya tunakuomba ukapate kuweza kumgusa kila mmoja wetu katika nafasi uliyompatia katika kanisa lako, ili ya kwamba tusizidi kukata tamaa katika maisha haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wamesimama wana na binti zako waliokuja kutoka kila kona katika kambi hili, ambao walikata tamaa kwa sababu ya yale ambayo yalitendwa katika maisha yao. Ninawakabidhi mkononi mwako hawa waliosimama mbele zetu, ukapate kuweza kuwasamehe kila mmoja wao, ukapate kuweza kuwatia nguvu, wakapate kusimama katika jamii wakitenda yaliyo mapenzi yako daima. Mungu wetu, tunakabidhi maisha yetu mkononi mwako kila mmoja wetu, tukikushukuru sana kwa kile ambacho umekitenda katika maisha ya kambi hili, kwa mazungumzo ya kila mchungaji aliyekuja mahali hapa. Jina lako litukuzwe. Tunachokuomba, yale ambayo yamefundishwa katika kambi hili la Mnanila, Ukapate kuweza kuyatafsiri, hata hubiri la leo ukapate kuweza kutafsiri kwa mahitaji ya kila mmoja wetu. Na Mungu wetu, tukapate kuishi maisha tofauti na yale ambayo tumeyazoea kwa sababu ya tafsiri ya Roho wako Mtakatifu ndani yetu. Mungu Mtakatifu, ninaomba mbaraka wako juu ya watumishi wako wachungaji waliotoka kila kona ya Tanzania kuja mahali hapa, ukapate kuweza kuwabariki kwa kile ambacho umekifanya mahali hapa. Utuandike majina yetu kila mmoja wetu katika kitabu chako cha uzima. Utuandae kila mmoja wetu tukapate kurithi uzima wa milele, tukapate kuyaishi maisha yaliyobakia kabla hujaja katika ulimwengu huu, tukiyatenda mapenzi yako siku zote za maisha yetu. Asante kwa sababu umetusikia. Mahitaji tuliyo nayo kila mmoja ukapate kuyatenda. Kila tunachotamani kuweza kuwa nacho katika maisha haya, utusaidie tukapate kuwa nacho, lakini yote yakapate kufanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu umetusikia. Mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu. Amen.